Tunaye Mwana FA.
Sasa.
FA, karibu kwenye Double XL brother.
Asante, mambo vipi?
Ase shwari kabisa. Tuko na Nay wa Mitego na kuna namna amezungumza akasema, kaka usikae kimya kwenye hili jambo la BASATA na vitu kama hivi.
Ambalo linaendelea sasa hivi kuhusiana na
Yes.
Bahati mbaya nilikuwa sisikilize redio, nilikuwa kwenye kikao kingine, lakini
Yes.
malalamiko nimeyapata.
Ndio.
Nei, pole sana.
Kwa hiyo nyumba yake ikajenga vyumba viwili.
Shukran. Shukran bro.
Chumba chake na cha wageni basi.
Na niseme kimsingi, hata kabla wewe hujauliza, kwanza mimi nina side na wasanii kwenye swala hili.
Cha watoto hamna. Watu gani hawazai yeye?
Sifikiri kama mziki unahitaji mipaka mingi kiasi hicho, na japokuwa siungi mkono kuwa na lugha chafu, kuwa na maneno ya matusi kwenye nyimbo, kwa sababu nafikiri tuna muziki unasikika sana na tunaharibu hasa watoto mapema, na tunakuwa tunatengeneza vitu na matabaka fulani, nyimbo haziwezi kusikilizwa ukiwa na mtu fulani na vitu vya namna hiyo.
Sema kule si rahisi, sio kama
Lakini nafikiri muziki unatakiwa uache, sanaa inatakiwa iachwe iroam free.
hapa bwana.
Kwa hiyo ni swala la kuelimishana tu na kujua namna ambavyo vinaweza kutokea.
Hajaenda
Sasa swala la pili ni kwamba kwanza, sifikiri BASATA pia wana nguvu kazi ya kutosha kufanya kazi hii kwa uwezo huo, yaani kwa sababu sasa hivi pengine nyimbo ziko chache, kwa hiyo wanaweza kuifanya, lakini ikifika mahali nyimbo ziko nyingi na watu wanarevizia timing fulani kuzitoa kwa wakati mmoja, itakuwa kazi kubwa.
Na yule naye alikuwa huyu mtoto nani kaenda
Pia nililiuliza hili kwenye group ya BASATA, wakaniambia kwamba wanataka kuanza kutumia software kwa ajili ya kufanya shughuli hii.
mbona mpaka
Bana, najisikia mwenyewe sana
hapa?
inanivuruga.
Tunakusikiliza FA, tunakusikiliza mheshimiwa.
Mbona hamna makosa ameenda?
Hello?
Yeah, tunakusikia kaka.
Hello, tunakusikiliza.
Nilikuwa najisikia sana, kwa hiyo ikawa inanivuruga. Kwa hivyo mimi nikawa nauliza, swali langu ni kwamba kama BASATA inaweza kutumia software kufanya shughuli hii, software haiwezi kujua mafumbo.
So,
Watu wakitumia tafsida itakuwa inaokotesha kwa vyovyote. Kwa hiyo kama wanatumia software, maana yake ni kama wasitumie kitu tu, waziache nyimbo ambazo hazina matusi ya moja kwa moja zipigwe tu redioni.
Ndio.
Kwa hivyo hii sheria kimsingi ya kupitisha nyimbo BASATA na ziende zikasikilizwa kwanza kabla ya kwenda redioni, sifikiri kama ina msingi wowote, lakini sheria ni sheria. Acha tuiangalie huku, tuongee na watu wa wizara, tuongee na waziri, katibu mkuu, na kuona namna ambavyo marekebisho yanaweza kuja ya sheria, ili mradi iondoke na iache mziki free, itengeneze namna nyingine ya kuhakikisha matusi hayaendi tu kwenye vyombo vya habari. Lakini kimsingi mimi siko nayo na naamini haki itatendeka na haitaendelea kuwabana, haitaendelea kutumika kuwabana wasanii na kufanya tukaurudisha nyuma mziki. Mahali ulipofika sio pabaya sana kusema kweli. Tunatakiwa tuwaunge mkono wasanii na sio kuwarudisha nyuma na kuwakatisha tamaa kwa vitu ambavyo kimsingi havina
True.
Ile siku yake manyoya.
msingi.
Yes.
Mheshimiwa mbunge, japokuwa tunaamini kwamba sheria zinatungwa bungeni, utatusaidia huko kufikisha hili wazo pia.
Wewe unarudi?
Chochote unaweza kushare na sisi?
Kwa umepiga picha hadi wale.
Kuhusiana na nini? Na mengi ya kusema. Wewe unataka chochote kuhusiana na nini hata?
Ndio wapi?
Na traffic jam ndio inafuata, XXL inaisha yani hapo.
Wifi yako ndio huyo. Mbona sura yake kaina?
Mimi bana nawatakia kila la heri.
FA.
Naona bado mnafanya kazi nzuri sana. XXL iko juu mawinguni ile mbaya, na naamini
Thank you.
Ngoja.
hamtaacha, hamtafika mahali popote hivi karibuni.
Okay,
You are there to stay.
Shukran sana brother.
tunashukuru.
You didn't get there just to get there.
Kelele hazijaingia kule.
Thank you brother.
Thank you.
Na rekodi story.